ACT Wazalendo, shusha tanga. Safari, safari, safari. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ndugu Babu Juma Duni Haji, ndugu mjumbe wa kamati kuu ya chama na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya chama chetu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wa ngome zetu za chama, mjumbe wa bodi ya wadhamini, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, jimbo, matawi, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Ndugu wanachama, leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa 8. Siku ya leo kwa kweli inakuwa ni siku nyingine ya kihistoria katika siasa zetu, na kwa makamu wa kwanza rais, siku ya leo haitokuja tena, kwa sababu leo jua lilimtokezea, lilimchomozea katika kisiwa cha Tumbatu na litamtulia katika kisiwa cha Tumbatu. Ameanza safari yake salama, na tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie amalize salama, na amjalie aendelee na maisha mema, amuondoshee kila aina ya uhasadi, na wote wanaomtazama kwa jicho baya Mwenyezi Mungu ajue yeye vya kuwafanya. Asubuhi kama ilivyoelezwa, tulianza ziara hii katika eneo la Kichangani, na kule kitendo cha kwanza alichokifanya ni kuzungumza na wazee, kusalimiana na wazee na kupata dua za wazee. Kitendo cha pili ni kwenda kuwajulia hali na kuwahani wenzetu baadhi waliofiliwa. Lakini aliishia ziara hii kwa kuzungumza na wanachama. Mchana kafika hapa Tumbatu, kadhalika kafanya shughuli hizo hizo. Alichokifanya hapa baada ya kufika na kupata mapumziko, kazungumza na wazee wa Tumbatu na kaombewa dua maalum, si dua za kawaida, na wazee wa Tumbatu, na kapata zinguo la akina mama wa Tumbatu. DJ unalala.
ACT Wazalendo, bado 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 tuko Tumbatu. Tena wapi hapa? Tena wapi hapa? Jongowe, Jongowe, Jongowe. ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari, safari, alipo, alipo, tulipo, tulipo, mapambano, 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 Jongowe ngangari, Wazanzibari, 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 Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni sana sana, makofi mengi kwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Mheshimiwa makamu wa rais wa Zanzibar na mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, kaimu mwenyekiti wa mkoa, viongozi wa jimbo na matawi, viongozi wa kitaifa, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Hamjambo wazima? Mmemuona makamu? Mmemuona?
Basi mpani vigeregere na kofi pamoja basi. Kaja hakuja. Kaja hakuja. Akaja na inshallah atakuja tena na tena mpaka 2025 mamlaka kamili yako katika mikono yetu wa Zanzibar. Panapo hai na majaliwa. Tupo Jongowe na Omari Ali Shehe, hapa ndo nyumbani. Kwa kuwa hapa ni nyumbani, mcheza kwao.
Waheshimiwa, asalamu alaykum. Mimi naitwa Babduni, babu yenu si mgeni hapa. Leo nimemleta makamo azungumze na nyinyi. Huko nyuma tulimpeleka kwa viongozi wa ngazi za juu, watu wa mikoa, viongozi wa taifa. Tulikwenda kumtia kiringeni Kachumbati, najua mnajua nyinyi. Sasa hivi sasa kishaiva, tukamwambia sasa twende kwa watu. Kwa hivyo leo ni moja kwa moja ni makamo pamoja na watu, sio viongozi wa juu tena. Lakini na neno moja, samehe makamo, zile hamasa zangu jinsi zinavyonipata, nimekaa namwambia itizame ile jamii iliyo mbele yetu, hebu itizameni ile miaka 60 ijayo ndo wazee. Miaka 60 iliyopita nilikuwa kuliko wale chawa na mapele matupu na safura. Mnajua safura? Tukitwangiwa kile chuma cha kukuza za kinuni pale kinuni, wakitwanga ile chuma na kidoti, tunatwangiwa ile na tangawizi na sukari ili tutoke safura. Leo tumekuwa viongozi wenu. Kinachotuumiza kina Babu Duni na kina Babu Uthmani ni hatima ya wale. Wale ndio wanaotuumiza. Tubaki kwenye siasa, tupigwe, tuonewe, tufu. Mungu atufikishe, atokee mabadiliko, wale waje waishi kama binadamu. Mheshimiwa Makamu, karibu.
Tunashukuru sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama Abdul Maarufu, ndugu mwenyekiti wa mkoa na mwenyeji wetu, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, viongozi wetu wa ngome, viongozi mbalimbali wa majimbo na matawi, ndugu wanachama na nyote mliohudhuria, asalamu alaikum. La kwanza na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila ya uzima, tukaweza leo tukakutana hapa Jongowe. Naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru na nyinyi kwanza kwa mapokezi, maana mapokezi mlionipa basi nimeona kama ndio kwanza hii kazi naianza leo. Lakini la pili imenifanya nione kwamba lile chaguo langu kuanza ziara katika ngazi hii ya wanachama, ya ngazi hii kwa wananchi, basi nione kwamba kweli tumefanya chaguo sahihi. Lakini la pili niwashukuru kwa zawadi, maana tumehimizwa hata katika dini yetu kwamba peaneni zawadi mpate kupendana. Kwa hivyo na mimi niwaahidi kwamba inshallah na mimi natayarisha zawadi, na iko siku tutakuja kuniambia nyewe wenyewe kwamba kweli umetuletea zawadi.
Kingine alisema Sheikh Omar hapa kwamba kwa nini tumeanza Tumbatu. Tulikoanzia kule leo Kichangani tulisema asubuhi kwa nini, lakini naomba na hapa niseme vile vile kwamba kwanza, baada ya kuondoka mzee wetu Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrahamu, Mwenyezi Mungu amweke pahala pema peponi. Maalim yeye ni Mwenyezi Mungu alitupa zawadi, akasema namtoa mja wangu huyu kama wakfu ili awatumikie watu wa Zanzibar. Ingawa wengine waliona kama anatumikia chama, lakini kwa wanaojua wanajua kwamba alikuwa akitumikia nchi hii, na ndio maana katika waliosikitika sana alipoondoka ni wale ambao si wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, ni wanachama wa chama chengine, wengine katika hilo tawi maalum, na ndio wengi waliosikitika, kwa sababu ndani ya roho zao walikuwa wanajua nini anachokifanya Maalim. Maalim kaondoka, wakati wake umefika wa kwenda kutusubiri. Lakini Waswahili wanasema paukwa kwamba kaondoka, si kwamba tuna Maalim mwingine, maana Maalim mwingine hatazaliwa, hata ingekuwa na pacha wake basi asingekuwa Maalim, huyo angekuwa mtu mwingine. Mungu yeye alimpa karama ya uongozi, alimpa hikma, alimpa maarifa, alimpa ihisani, alimpa subira ya kupindukia, akampa na hikma, akampa na maarifa ya kuyaendea mambo. Na leo ndio maana tuko hapa. Tumepita mapito mengi, nchi hii imepita mapito mengi kweli kweli, lakini alhamdulillah leo tupo, tumesimama kifua mbele kwa ari, kwa hamasa kuliko alioiwacha. Kwa hivyo baada ya kuondoka mkanipa, nashukuru, mkanipa heshima kwamba basi huu mkoba wake mmoja kwanza, hivi viatu vyake vishike japo mkononi, na mimi nikakubali. La kwanza ni hili ambalo leo mmelionyesha kwamba nilijua nipo na wenzangu, nipo na watu ambao wanajua dhamira yetu, wanajua dhamira yake na aliokuwa akilisimamia, na naamini kwamba hawatovunjika moyo, naamini kwamba hawatorudi nyuma, tutaendeleza jambo hili. Kwa imani hiyo ndio maana na mimi nikakubali kwa moyo wa dhati, nikasema kwa umri huu niliofika tena, maana Kiislamu nikihesabu tayari nishatimiza miaka 60, kwa kizungu ndio sijatimia miaka 60, lakini kwa Kiislamu, maana nilizaliwa mwezi 12 Ramadhani mwaka 1381 kwa mwaka wa Kiislamu. Kwa hivyo sasa nakaribia miaka 60. Kija Ramadhani basi Kiislamu nasherehekea miaka 60. Nitasubiri kizungu tu, iko nyuma kidogo, lakini ndio nimekaribia. Nikasema kwa hapa nilipofika, basi na mimi inshallah muda uliobakia nijitolee sadaka kwa ajili ya kuwatumikia. Niliposimama hapa nilivua barakoa mpate kujua kwamba yupo mtu anayefanya kazi alizokuwa akifanya Maalim, lakini si Maalim. Nilivua barakoa kwa sababu niwahakikishie tu kwanza kwanza ndevu sina. Lakini mmeniona Pengine mngeniona siku za nyuma kidogo, kabla hamjanitwika mzigo huu, mngeniona kidogo nilikuwa mrefu, lakini baada ya kunitwika mzigo huu mzito imekuwa mfupi kidogo. Lakini ndio kazi lazima ifanywe. Sasa niliuliza swala, kwa nini tukaanza Tumbatu? Nilikubali kwa sababu ya dhamira ambayo watu wa Tumbatu mnajua kwamba wao wanaielewa vizuri zaidi kuliko watu wengine wote wale. Maana watu wa Tumbatu wana historia, na naomba historia hii tuirithishe kwa hawa walioko mbele yetu na wengine kama hawa, maana hiyo ndio inayoifanya Tumbatu iwe Tumbatu. Una utumbatu kwa sisi tunatoka Pemba, wako watu tunatoka Pemba, lakini shida kuupata ule Upemba hasa, lakini utumbatu huko, na utumbatu ni ile mila, silka na kujua kwamba ndio kitovu, ndio kiini cha nchi hii. Maana Tumbatu kwa sisi tunaosoma na tunaofuatilia tarehe ya nchi yetu, ndio zilipoanza harakati za kuikomboa Zanzibar toka wakati wa Mreno, na harakati zile hazijawahi kusimama kwa Tumbatu, na haya yamejionyesha katika mapito mbalimbali tuliyopita. Kwa hivyo nikasema nije kwenye kitalu kutafuta mbegu ya kuliendea jambo hili, lakini na pia kutafuta heshima na kutafuta kujulikana na kuonekana na kuwaambia kwamba zile harakati zenu basi au zile harakati zetu bado zinaendelea, tuko pamoja. Lakini najua pia kwamba hapa mahali ndipo alipopata nguvu yake, ile kufika alikofika akawa alivyokuwa, basi nguvu yake aliipata Tumbatu, kwa sababu ukikutana na watu wanaojua thamani yao na wanaojua thamani ya nchi, basi hao umepata watu madhubuti wa kushikana nao katika harakati kama hizi. Kwa hivyo na mimi hilo ndio lilonisukuma. Furaha yangu ni nyinyi kuniambia kwamba bwana, na sisi tumekukubali, tuko pamoja na wewe katika harakati hizi za nchi yetu. Naamini hilo nimelipata, maana nilikutana na wazee wakaniambia, bwana, hilo umepata 100 kwa 100, na ukitaka kwa ziada basi njoo tena, na inshallah atakuja tena. Lakini nikakutana na kina mama wakanipa na baraka zao, nikafanyiwa zinguo la kina mama wajongoe. Kuna jamaa zangu hapa alitaka kunifuta huu mchele kichwani, nikamwambia a, kule kwetu makuruhu mtu kula halua akanawa kwa sabuni. Maana ile harufu ya halua ile ndio halua yenyewe. Kwa hivyo na ukishafanywa zinguo huu mchele, basi ndio zinguo lenyewe. Na nitapata kuchukua zawadi walioko mjini, nende nikawaambie kwamba haya ndio niliyopata Tumbatu. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, maana muda umetupita sana, Babuni hapa akasema kwamba wakati ule niligotolewa kwa wazee, kwa viongozi, na leo nimekuja kugotolewa kwenu watu wa Jongoe. Na kule kwetu ukigotolewa Unakuwa sawa sawa na harusi, na harusi huwa ni ila kusema sana. Usubiri uharusi ukutoke kidogo, hapo tena utadata, utasema, utacharuka, kama ni wakudenguka utadenguka. Kwa hivyo leo kwa sababu ya muda na kwa sababu ya uharusi, naomba mnisamehe tu kwamba sitosema sana, lakini mawili matatu niseme. La kwanza ni la kuwaomba kwamba ndugu zetu hasa wa Jongowe tukumbuke siku zote misingi na dhamira inayotuunganisha. Misingi hii ndiyo iliyotufanya tulianza wachache, nyinyi wenyewe ni mashahidi, na leo tuko kama tulivyo wengi, alhamdulillah. Lile la kuwa tumepata tukanyang'anywa, hilo tunamwachia Mungu. Tunajua ni sehemu ya mitihani ya kupambana, kupambania haki. Lakini la msingi ni kwamba hakuna ACT mbaya. Leo naambia hakuna CCM mbaya kuliko ACT aliyevunjika moyo. Maana ukivunjika moyo utakuwa hujajua kanuni za mapambano. Ukivunjika moyo utakuwa labda ulikuwa na jambo ukitafuta, lakini si la haki. Maana historia inatuambia kudai haki ndio jambo gumu kuliko lolote lile. Na lingekuwa rahisi, basi lingekuwa rahisi jambo waliokuwa wakifanya mitume wa Mwenyezi Mungu. Maana waliteuliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu. Wangewezwa tu wale waliokuwa hawakuamini wakabadilishwa usiku mchana, wakanao wameamini. Lakini ilibidi waingie, wapigane, wahajiri. Maana tufikirie kwamba walifika huko. Leo mtu aje akwambie uhajiri Jongowe uende pahala pengine kwa sababu tu ya mapambano. Najua wapo waliohajiri wengi, lakini walifika huko. Mwingine ingesema sasa hawa si wanafanya jambo la Mungu, hawezi kuwalinda wakabakia. Lakini yale ni masomo Mwenyezi Mungu alikuwa anatusomesha sisi. Mzanzibari mkazi au sijui Mzanzibari gani, mengi mnayajua haya, sitaki kwa sababu ya muda niyaseme hapa. Wazee huko walipindua kwa sababu tupate matunda ya mapinduzi. Kule Pemba kulikuwa na mzee wetu mmoja aliwahi kumwambia mzee Jumbe, mzee Aboud Jumbe, kwamba mzee Abudu, yatunzeni haya matunda ya mapinduzi, maana haya matunda ya mapinduzi ndio chakula chetu. Yakiwa hayapo haya, tutaanza kuyala mapinduzi, na mapinduzi tukiala tutayamaliza. Tukiyamaliza mapinduzi tutakula na wenyewe kwa wenyewe. Sasa tumefika huko, mmeyaona nyinyi, mnayaona. Hatujijui sisi kama wa kusini au wa kaskazini au wa Zanzibar au sijui yanatutokea mpaka sasa tumeletewa mikononi mwetu. Tunauana, tunapigana kwa sababu mtu anataka ubunge, kwa sababu mtu anataka uwakilishi, anaua ndugu yake, na anaua ndugu yake. Tumefika pahala mtu hajali kwamba hii haramu au hii halali, Yeye apate tu. Kuna mtu kichekesho ana kura 37 leo ni mbunge, yumo ndani ya bunge 37, 37 jamani, lakini hajali, anakula na watoto wake, mshahara huo wa ubunge huo haramu. Juzi juzi mmesikia Konde, yeah? Alhamdulillah, tu akapatwa na matatizo ya kifamilia, akasema bora ajiuzulu. Lakini huko ndio tulikofika. Hatujali ya nchi, hatujali imani, hatujali ihsani, hatujali dini yetu, hatujui Mungu, hatujui kuondoka, hatujui kifo. Vunja Jungu anafanya kazi yake. Sasa haya ndio tunaosema kwamba katika mambo lazima tuyapiganie. Ndio Babduni akasema anachotizama ni hatima ya hawa, kwa sababu leo tunaziona hali zetu. Kuna mtu ana digirii anauza duka, wako wengi tu. Kuna wengine ana digirii kamaliza kusoma, hata hilo duka hana la kuuza. Nchi hii ya watu milioni 1.5 tumeingia umasikini, tumeingia ufukara. Haiwezekani. Hii si nchi ya kuwa maskini, kwa sababu si masikini, imetiwa umasikini kwa sababu ya kukosa misingi ya kuongoza nchi. Haiwezekani kutengeneze misingi ya nchi, mtu apate uongozi kwa ghilba, halafu aje kuwa mwadilifu wa kusimamia uadilifu na nchi ikenda mbele. Si kweli, ni uongo. Tunachotafuta sisi ni kusimamisha uadilifu, misingi ya kuendesha nchi, ili kila mmoja aweze kupata haki yake, ili nchi hii ipige mbele, iweko inakostahiki. Ndicho tunachokipigania. Hicho sidhani kama ni kibaya, kwa sababu hichi kina tija, kina manufaa kwetu sisi tulioko ndani ya chama na kila mtu, na tunaamini hayo yanawezekana, na Mungu atujalie, atuwafikishe tufike, tutaona kwamba hayo yanawezekana, kwa sababu hauwezi kuwa mdhalimu halafu mkaweza kwenda mbele. Lazima mkubali kuna pahala mfike mseme kwamba msimamishe misingi ya uadilifu. Tuna wenzetu visiwa vidogo vidogo, Seychelles watu 100,000 wanatupita kwa mbali. Seychelles hata hii Tumbatu ni kubwa, waliofika ni mashahidi wangu. Nchi ya Seychelles hii Tumbatu ni kubwa, lakini nchi kamili na wako mbali, wanatushinda sisi. Mauritius ni kama sisi Zanzibar, wako mbali, ukienda kama Ulaya. Na wengine na wengine ambao miaka ya nyuma walikuwa mbali, leo wako hahehohe, leo wako mbali. Kwa hivyo nachowaomba ndugu zangu, haya tuyakumbuke kila siku. Hatupiganii haya kwa sababu tunataka ACT iwe na viti vingi tu au ishike serikali tu. Tunachopigania cha msingi ni kusimamisha nchi hii ya Zanzibar iweko pahala inapostahili. Naomba nyenzo yetu kubwa ni haya tulionayo: mshikamano, kuwa na hamasa na kutokuvunjika moyo katika harakati hizi. Niwaombe sana, kwa sababu watu wa Jongoo nyinyi ni walimu, muendelee na kazi hii ya ualimu, tuyaendeleze haya na tutaona tija yake, maana nyinyi mna msemo mzuri wa kutupa moyo. Mnatuambia kwamba kila penye wimbi ndio penye mlango. Ukiona wewe wimbi limeuma, basi ndio penye mlango hapo. Na wazungu watufundisha jambo moja, wanasema bwana, farasi akikaribia kufa mateke yake makali.
Kwa hivyo ukiona mateke yamezidi, kwamba hata watu uchaguzi hawataki kufanya, maana siku za nyuma watu wakidanganya kwenye uchaguzi, lakini hata kudanganya imeshindikana sasa. Sasa kwa nguvu tu ni kugawana kama eka, wewe chukua hapa, wewe chukua hapa, wewe chukua hapa. Sasa hayo ni mateke ya nini? Ya farasi yanayekaribia kufa, makali makubwa yanavunja moyo. Lakini tujue ndio kanuni ya maisha. Nadhani kwenye hili tumefahamiana. Nimalizie kwa kusema kwamba safari hii, lakini labda kabla ya kumalizia niseme moja dogo nisilisahau, maana nimeona kwamba tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Tunajua kwamba tumeingia baada ya dhiki kubwa, baada ya kupita mapito makubwa, lakini mzee wetu tukashauriana na sote tukasema tuende mbele, kwa sababu sisi tunajua tunatafuta kitu gani. Tunajua hili lina faida kwa nchi yetu. Kwanza niwaambie, mfumo wa kuendesha serikali kwa kutumia au kwa mashirikiano ya chama zaidi ya kimoja, hili si jambo geni. Tunafanywa tu tulione geni ili watu wengine hawa wakae peke yao waendelee na uvunjaji huko. Maana tumewaacha miaka 5 peke yao. Sasa hivi tumesikia, hata hatujasema sisi, wanasema maneno ya Kihindi menyewe kwa menyewe, lakini tunasikia yanayosema vile yaliyofanyika. Sasa wengine wameona raha kwamba ala, kumbe tukiwa peke yetu haya mambo bado unakuwa na wasa au unafanya unapotaka. Kwa hivyo tumejua nini faida yake, lakini tujue kwamba sisi tunafahamu na nyinyi naomba mfahamu kwamba huu si jambo geni, huu ni utaratibu wa kawaida. Nchi zote duniani ambazo leo ni kubwa zinaendeshwa na chama zaidi ya kimoja serikali zao. Wajerumani, Wabelgiji, wa Australia, wa Canada, India, nchi nyingi tu, takriban nchi nyingi za Ulaya ndio mfumo wanaoendesha, kwa sababu mkiwa pamoja mnashirikiana katika kujenga nchi yenu, mnapeana mawazo. Sisi tumo ndani ya serikali tumeiona faida, na anayetaka kuwa mkweli hata huo upande mwingine atasema aha, kumbe kuna faida mkiwa pamoja. Maana yako mawazo mazuri tuliotoa yakawafaidisha kila mtu ndani ya serikali tulio, kwa sababu tumeingia kwa dhati, kwa nia ya kujenga nchi yetu. Haya mengine yataendelea kutokea kwa sababu hili haya mambo wako wengine wasioyapenda watatia fitna, watafanya vikwazo, na tukubali kwamba ni sawa sawa, tulikuwa tunasema ni sawa na samaki aliyotiwa kwenye freezer lile akakaa pengine wiki nzima, huwezi ukamtoa. Jamani, akina mama watanisaidia ana wao ile design. Huwezi ukamtoa kwenye freezer ukamtia kwenye chungu ukampika, haivi bwana, haivi. Hata akiiva ataiva juu, ndani mbichi. Kwa hivyo unachotakiwa ufanye, umsubiri kidogo ile barafu ipungue. Kwa hivyo ni jambo linalohitaji subra, barafu ipungue, tuchemshe kidogo kidogo, hasa tutafika pahala, tutafika upishi utakuwa mzuri, samaki atalika. Lakini kwa kutegemea tukatoka kwenye friza ukamtia kwenye sufuria, kwa sababu mna moto, ataiva juu, lakini ukaenda ukimla ndani. Kwa hivyo bwana mnayo, wala usije ukaalika mgeni, utakuja kuadhirika. Kwa hivyo na sisi ndio tulivyo. Niwahakikishie tu kwamba tunafanya kazi kwa dhati, tunaenda nalo kwa dhati na nia na dhamira ya Kwamba tuende nalo na tufanye mageuzi, ipo na tunaendelea nayo na tunaifanyia kazi. Naomba tuwape muda viongozi wetu akiwemo rais wetu, tuone hatua ambazo mbalimbali zitachukuliwa kwa ajili ya kulijenga jambo hili liende vizuri. Lakini mwisho niseme kwamba jamani, safari yetu hii yote tunaopiga kelele inahitaji chombo madhubuti, na chombo madhubuti ni chama chetu. Chombo madhubuti ni chama chetu. Tujitahidini, hamasa tulionayo tuizidishe, tuyafanye yale ya kichama. Kama ni vikao vya chama tufanye, viongozi tuendeleze yale ya uongozi, maana mahala mwingine huwa tumelala, lakini tuendelee nayo. Na chama la kwanza ni wanachama, na ni wanachama ambao wako hai, wanachama ambao wana imani kweli ya misingi ya chama chao. Lakini chama pia ni viongozi, viongozi ambao wanajituma na viongozi ambao wako tayari kuwatumikia wananchi, kusimamia hili tunalosimamia. Kwa hivyo katika hili niwaombe sana, hasa akina mama, mchangamkie zaidi, maana bila akina mama mambo hayaendi, hasa siku hizi. Lakini na jingine, vijana tuna kazi ya kutafuta maisha, lakini na hii ni ngazi moja ya kutafuta maisha. Kwa hivyo niwaombe sana tuongeze juhudi katika shughuli na katika kuimarisha shughuli za chama chetu, ili tuwe na chombo madhubuti ya kuyasimamia yale tunayoyatafuta. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hatua, atatufanyia wepesi, kwa sababu tunalolitafuta ni jambo la haki, tunalolitafuta ni jambo la manufaa kwa nchi yetu. Kwa hivyo niwaombe sana katika hili. Na mwisho niwashukuru tena kwa mapokezi. Naamini kwamba inshallah tutakuja kuonana tena. Jongowe inshallah nitakuja tena, hata kama sitokuja kwa ziara kama hivi, lakini nitakuja tena, maana kama nilivyosema, huku ndio kwenye chuo. Kama sikuja darasani nitakuja japo maktaba. Mimi niwashukuru tena sana, mbaki salama, asanteni sana. ACT Wazalendo, asanteni sana.